Hii ni Mtoro TV.
Nimeona tajiri mmoja anaitwa Ali, sitaki kutaja jina lake la pili, anaitwa Ali. Alikuwa anamiliki haya maduka ya Woolworth, Posta wapi. Yule tajiri baada ya kufariki, mama yake mzazi amenyimwa katika mirathi. Yule mkwewe amemwambia wewe huwezi kurithi hapa. Kwa hiyo yule mkwe kazuia mali za mume wake na watoto zake wamekumbatia mali. Kwa hiyo yule mama amekosa haki ya mwanaye kurithi, na yule mwanamke kamkataa mkwewe, amtaki. Kwa hiyo wakati mwingine unaona mama yako anaweza kukosa haki yake kwa sababu umeikataa sheria ya Kiislamu, au baba yako anaweza kukosa haki kwa sababu umeikataa sheria ya Kiislamu. Na sio hivyo, nimeona watu wengi. Kuna mfanyabiashara mmoja Tegeta ana maduka ya taa Kariakoo Lights, anauza taa hizi. Amefariki yule jamaa, zile mali mwanamke kaenda mahakamani zote, kaambiwa yeye ndio msimamizi. Mama yake mzazi anaishi maisha ya dhiki, hata kula yake hatabu mpaka leo. Mama yake mzazi yule jamaa, mali kachukua mwanamke na watoto kawakumbatia, yeye ndo kaambiwa msimamizi wa mirathi, mama hajapata chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo namna gani mama yako baba yako anaweza kukosa haki yake stahiki katika mirathi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mtu akakubali mali yake igaiwe katika Uislamu. Kwa mfano wewe unapungukiwa nini mali yako ikigaiwa katika Uislamu? Unapungukiwa nini? Upungukiwi kitu. Umeacha kwa mujibu wa Uislamu mali igaiwe kadha kadha kadha, unapungukiwa nini? Kama mtoto wako wa kike apate moja atapata moja, wa kiume apate mbili atapata mbili, baba yako apate atapata. Sasa kuna sababu gani wewe kukataa mali yako isigaiwe Kiislamu? Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa sheria za nchi inabidi muandike wasia. Lazima muandike wasia. Kwa sababu gani? Usipoandika wasia, ukifariki wewe, anaweza akatokea mmoja katika wale watoto mwanzoromo mmoja akasema a sitaki, akaenda mahakamani. Akienda mahakamani, sasa ile mali ndio wanagaiwa sawa kwa sawa. Sasa wanagaiwa sawa kwa sawa, na wakigaiwa sawa kwa sawa, maana yake kuna hatari. Unajua, niwapeni siri moja, watoto wa kike hawa bwana, rahisi sana kurubunika, rahisi sana kurubunika. Na ukitaka kulijua hilo, wewe watazame hata wanawake wanaodai mali kwa waume zao baada ya kuachana. Ukimpa ile mali haidumu hata mwaka mmoja, ichukue ile mali inakuwa imepotea. Atakwenda atakutana na mwanaume huko, atamdanganya, atamrubuni, atatumia na nini, na mwisho siku ile imeisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mali hakujua ilikuwa inapatikana katika njia gani, mifumo gani wewe ulikuwa unaipata ile mali. Yeye kaona tu mali na nini, kapata tamaa, mimi nataka mali. Pata mali ile mara nyingi huwa inapotea. Na watoto wa kike the same vile vile. Watoto wa kike the same vile vile. Akipata ile mali yake ya mirathi, mara nyingi ile mali huwa haiendelei. Atampata mwanaume atamlaghai huko na nini, mwisho wa siku ile mali yote imekwisha. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu weupe mara nyingi huwa wanaanza kuwarithisha, yani kuwaonyesha njia za usimamizi wa mali watoto zao mapema kabla wenyewe hawajafa. Ikitokezea wameondoka, wale watoto wa kiume ndio wanaendeleza zile mali. Lakini sie kidogo tuna mapungufu hayo, yani huwa hatupendi kuwaonyesha njia za mali zinazotengenezwa watoto wetu wa kiume. Lakini wenzetu Wahindi, Waarabu huwa wanawaonyesha biashara inakwenda hivi, inafanya hivi. Hata siku ukiondoka ile mali inaendelea vile vile. Kwa hiyo kuna kuwa na system huwa inawekwa, kuna kuwa na system. Wewe angalia hata utajiri Mo Dewji ni mali ya baba yake. Baba yake mtu mzima sasa hivi amekaa nyumbani, lakini alianza kumwandaa yule Mo Dewji, anakwenda naye mashambani Singida, wapi, mara hapa tunalima, hapa tunafanya hivi. Kwa hiyo mzee amezeeka, amekaa pembeni, kamwachia mtoto. Yule Mo Dewji naye ana mwanae, naye vile vile anaanza kumwandaa vile vile. Akienda ofisini anakaa naye hapa, negotiation zile za mtu anapopatana naye nini, anaona yule mtoto. Akizeeka naye anakaa pembeni. Hiyo chain mali inakuwa inaendelea. Lakini sasa sisi tukiacha mali kunakuwa hakuna ule uendelezaji wa mali. Ndio maana mali za watu wengi weusi huwa zinakwenda zinapotea baada ya kufariki, kwa sababu hakuna system iliyotengenezwa. Sasa watoto wa kike wakipata mali ndio wanakwenda wanarubunika, wanahangaika, mwisho wa siku wanarudi mali ile imepotea. Lakini sasa Uislamu ukampa mtoto wa kiume mbili, ili yule akienda akirubunika huko akirudi aikute ile mali iko pale pale. Atakuwa analelewa na kaka yake. Kaka yake atakuwa anaendelea kumlea na mhudumia dada yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tukiacha wasia kama huu, pia inasaidia kwenye kulinda ile mali. Inasaidia kwenye kulinda ile mali kwamba kizazi na kizazi kitakuja kitaendeleza ile mali, kwa sababu nasaba huwa ipo upande kwa mtoto wa kiume. Nikisema hivi mnanielewa eh? Nasaba ipo katika upande wa mtoto wa kiume. Yaani wewe ukizaa mtoto wako wa kiume, wewe unaitwa Juma, mtoto wako ata Shaabani, ata Shaabani ibn Juma.
Yule naye mtoto wako akizaa mtoto wake mjukuu wako akiitwa Abdallah, ataitwa Abdallah bin Shaabani bin Juma. Kwa hiyo kizazi chako kinakuwa kinaendelea. Mtoto wako wa kike akienda kuolewa kule, nasaba yako inakuwa haipo kweli, sio? Unanielewa? Yaani mtoto wako wa kike hawezi kuitwa jina lako wewe, mtoto wake hawezi kuna nasaba yako, haiwezekani. Kwa hiyo lazima utengeneze chain ya wale watoto wa kiume baada ya kufariki kwako, kwamba hata ile mali yako kuwe na muendelezo wa kizazi na kizazi cha kwako kinachokuja. Ndio inavyokuwa hata kwa matajiri kwamba cheni huwa inakwenda kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo hili nalo na wenyewe watu mliangalie kwa makini sana katika kulinda zile mali na nasaba na kizazi. Kuna baadhi ya watu leo wamerithi mali sababu zao huko. Kwa mfano kama yule Manji, yule marehemu Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, amerithi mali ya babu yake huko, yaani sio baba yake, ya babu yake, babu yake ndiye alikuwa na babu yake, babu yake mali imekwenda na yeye naye kaacha wanaye, nimeona wawili wale wana hivyo. Kwa hiyo na mtoto wako wa kiume vile vile ana kizazi kwa babu, mali ya babu inakwenda hivyo. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na mirathi. Kwa hiyo ni vizuri kuacha wasia ili mali zetu zisije zikapotea baada ya sisi kuondoka kwetu duniani. Inshallah nikomee hapa, kama kuna swali ili tuweze kukaribisha maswali inshallah katika darsa yetu ya leo.
Hii ni Mtoro TV.